Watu ambao wakashinda kuonyesha kina Ekua, kina Dumbia, bado akawa anamkumbuka Mwamba wa Lusaka, lakini wanaona aibu, wamemwachaje? Walimruhusu vipi Chama aondoke? Lakini Chama yeye anatamani sana kurudi Simba, hata kama atastaafu soka, astaafu kwa heshima, lakini pia akacheze mpira mkubwa. Na Simba alikuwa anakosa kilainishi, lubricant, mtu ambaye ni grease katika eneo la mwisho, mtu ambaye anaweza kufanya manjumati na manjonjo manjonjo ya kulainisha washambuliaji wakafunga. Sasa imagine una Bajaber Starboy, una Kibu Dennis kule, una Chama Clatous, alafu una Jonathan Sowah, alafu juu yao pale una mtaalamu mwalimu, una Mukwala Dese. Yani timu inakuwa imekamilika sana. Kwangu naamini kwamba hichi ambacho anajaribu kufanya ni kizuri na kitaenda kuwalipa kwa sababu akili yake. Yani sio unasajili umri pale, wasajili umri wala wasajili jina la mchezaji, wanasajili akili, yani wanasajili brain ya Mwamba wa Lusaka, kwa sababu yule ni mchezaji ambaye akiwa uwanjani yeye ndo anaamua timu icheze kwa tempo gani. Ni kweli alivyokuwa Simba mpaka mashabiki wakamchukia na mpaka viongozi wakaachana naye, ni kwa sababu alikuwa amesha kuwa mkubwa sana kuliko timu. Tayari jina lilikuwa kubwa, alikuwa anavimba, kila kocha akija mvutano ulikuwa mkubwa. Lakini najua amejifunza kwamba hakuna timu iliyomvumilia kama Simba, hakuna timu iliyompa maisha kama Simba. Kokote anakoenda anapotea. Ameenda Yanga ndani ya msimu mmoja tu wameachana naye. Sasa hawana fadhila wale. Sasa anaenda kuangalia maslahi yake, lakini wakati huo akienda huko tumeona akiwa Singida bado alikuwa anawasha moto, hajaenda kushuka kiwango, amepambana. Na sio tu Singida, amefunga hata goli alilofunga dhidi ya Stellenbosch ni yeye mwenyewe Mwamba Lusaka. So to me one of the best signing kama itatokea, kwa sababu leo hii kupata akili ya Chama Clatous sokoni ni kitu kigumu sana. Yani kwa kusema baba tuanze kuzunguka tuangalie sijui tutampata wapi, sijui itakuwaje, Mwamba Lusaka kumpata na kuwa ni issue, kwa sababu ni mmoja ya wachezaji anaotumia akili kubwa sana. Ni kweli age inaweza ikawa inachangia, lakini bado ana muda mzuri wa kucheza kwa sababu amejitunza. Mchezaji ambaye amejua thamani yake, mchezaji ambaye amejua anapaswa kufanya nini akiwa uwanjani. So mimi nasema heko kama hili jambo litatokea, kwa sababu tayari wameanza kupush ile dili na nimepenyezewa za ndani kabisa kwamba kila kitu kinaenda vizuri, na huwezi jua kwamba saa yoyote mnyama akaenda akamtambulisha Mwamba Lusaka. Na kwenye Kombe la Mapinduzi ndio michuano ambao wachezaji wengi wataenda kuonekana pale. Kwa hiyo listi ni ndefu. Huyo ni Mwamba Lusaka, taarifa alizopata, lakini bado taarifa nyingine ninazo ambazo zinawahusu Simba Sports Club kuwataka wachezaji kipindi hiki cha dirisha dogo ili kuweza kuboresha katika eneo pale la pale mwisho. Mmoja wa majina yanayotajwa ni pamoja na mchezaji kama Joshua Budo Mutale. Anaonekana kwamba ni mchezaji ambaye hana potential, huenda mambo yanavyoenda kuwa mabaya, pengine wanaweza wakaachana naye wakaingiza maingizo mengine ambayo yana uhakika. Age wanaangalia, lakini pia mchezaji mwenye work rate kubwa, mchezaji mwenye potential ambaye anaweza kwenda kuisaidia timu na kuifikisha kule ambako wao tu wanataka. Kwa wewe mwenyewe uichukuliaje hii ya Mwamba Lusaka, unaifurahia? Kwa sababu ukiniuliza mchezaji gani alikuwa na namba bora sana ndani ya Simba Sports Club, Mwamba Lusaka, tangu ameingia pale 2018 mpaka anaondoka, anaenda Young Africans, mpaka anatoka anaenda RS Berkane, baada ya RS Berkane arudi tena Simba, anatoka Simba anaenda Yanga, bado ndio mchezaji aliyekuwa na namba bora sana. Ukitaka kujua hilo, kaangalia takwimu zake akiwa na Singida Black Stars, mpaka sasa ana almost karibia goli 5 hadi goli 6. Magoli tu ya ligi ya nyumbani Mwamba anafunga, sio? So sio mchezaji wa kawaida, hata kwenye michuano ya kimataifa anafunga. Kwa bado ana utulivu, ana nishati, lakini pia bado ubora wake ni ule ule, brain yake ni ile ile. Na Simba anapaswa kumtumia kwa sababu eneo la mbele pale bado kuna mitikasi, tunaona namna ambavyo wanapata wakati mgumu sana kufunga magoli. Hakuna mtu anayelainisha. Ukiacha Morris Abraham, bado Morris ni kijana mdogo ambaye anahitaji kufyonza, anahitaji kujifunza vitu vingi sana kwa watu waliomtangulia. So kudos to Simba, kama ile deal itafanikiwa, nafikiri ni moja ya usajili bora kabisa katika dirisha dogo la usajili. Baada nikirudi hapa nitakuja tena kuambia Simba anamleta nani. Endelea kusubscribe, gusa alama ya kengele, share hiyo link